Mimi niwathibitishie, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan wakati wote anafanya kazi kuhakikisha wananchi wanaishi maisha yao na wanaendesha shughuli zao bila usumbufu wa aina yoyote. Mkuu wa wilaya ya Kisarawe anakuja hapa anasema anataka mabasi haya yahamie Kisarawe. Demand ipo, ipo. Hakuna watu wanatoka Kisarawe wanaenda Msanga. Wako wapi? Leo tuko stendi ya Ubungo ile ya Mbezi, uhamishe wapi sasa? Sijui Morogoro au uhamishe Kibaha. Kwa watu kutoka Kibaha waende mkoa wa Pwani. Hakuna utaratibu huo. Mtu anasafiri kutoka mjini anaenda kijijini. Mtaalamu ananiambia demand Kisarawe haipo. Lakini la pili, kama mkuu wa wilaya anataka sana kuwa na stendi Kisarawe, alete mabasi yake ya kwake, wasafirishaji wake na watu wa kumbe wanataka leseni. Hata akitaka leseni ya kutoka hapo kwenye gari yangu kwenda kwenye gari hayo atapewa. Si gari la kwako. Watapiga hesabu hapo nauli shilingi ngapi, nauli shilingi 3, watakupa leseni yako. Pakia watu hapo, shusha hapo. Anasema lakini imekuwa kero. Wanakuja hapa wanatushurutisha lazima stendi ya mie Kisarawe. Sasa DC wa Kisarawe mdogo wangu NIKKI, tena msomi mzuri tu. Msomi mzuri sana. Ukipiga piga hesabu vizuri anaweza kuwa kasoma kuliko mimi. Sasa tabu najiuliza, tabu iko wapi? Maana saa nyingine unajua kwenda shule sio kuelewa. Huku kata ya Zingiziwa kwa Mheshimiwa Maige kuna mtaa wa Ngobedi. Sijui mnapofahamu. Pale Ngobedi kuna ofisi ya kata, yaani ofisi ya afisa mtendaji wa kata ya Zingiziwa. NIKKI anasema pale ni Kisarawe. Yaani ule mtaa mzima Ngobedi uko Kisarawe na ile ofisi ya kata ya Zingiziwa iko Kisarawe. Na anakuja na mapolisi. Huyu mheshimiwa diwani ameshakuwekwa ndani. Polisi kabisa. Kwa nini? Wamekuja pale wanalazimisha wananchi waseme sisi tuko Kisarawe, wananchi wamekataa, diwani kaenda kuwatetea, kaenda kaekwa ndani. Juzi nikasikia tena NIKKI anasema Kiluvya iko Kisarawe. Mpaka hapa.
Yaani ukitoka njia panda ya Kisarawe kwenda Chanika upande huu wote Kisarawe.
Sasa hapa ndo napata tabu. Lakini niseme tu kwamba mkuu wa wilaya Ilala ndugu yangu Ludigija anafanya kazi nzuri sana. Na nyinyi ni mashahidi. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kaka yangu Makala anafanya kazi nzuri sana. Ila sasa unapata tabu. Yaani kama nyie juzi walivyoenda NIKKI kukataza leseni, DC aende aseme toa leseni. Sasa wale walata nao wanapata tabu. Mpaka nikajiuliza, unajua NIKKI yule msanii. Si wengine watu wa zamani tu wanapenda bendi. Maana bendi mimi naimba beti ya kwanza, beti ya pili, huyu chorus wanapiga. Sasa wasanii wa Bongo Flava unaimba mwenyewe, chorus mwenyewe. Sasa kwa kama tazama nchi yake ya Kisarawe, yeye mwenyewe leseni za madaladala, yeye mwenyewe anataka mipaka mwenyewe, yeye mwenyewe anataka hiki. Sasa haiwezekani. Nchi hii haiko hivyo. Sasa kauliza labda tatizo hapa inaweza kuja kwenye usanii huu wa Bongo Flava huu. Labda nitamuuliza mwana rafiki yangu, hivi nyewe watu wa Bongo Flava mnakuwa mnaandika wenyewe wimbo, unaimba mwenyewe mwanzo mpaka mwisho? Haiwezekani. Huku kwenye uongozi hatuendi hivyo. Unashirikiana na wenzako, unawasikiliza, unawashirikisha, unasikiliza wananchi, unaangalia haya maamuzi yangu nikiyafanya haya yanasaidia wananchi ama yanaumiza wananchi. Niliwahi kumwambia waziri wa TAMISEMI wakati ule akiwa Bashungwa, embu njoo Ilala. Haiwezekani. Na mkuu wetu wa wilaya Ilala ana busara sana. Mkuu wetu wa mkoa ana busara sana. Kwa sababu utaratibu mwingine ni kwamba mkuu wa wilaya ya Kisarawe akileta polisi Ngobedi, basi na mkuu wa Ilala naye achukue polisi apeleke Ngobedi. Sasa hakuna uongozi wa hivyo. Hawa viongozi wetu wangekuwa hawana busara, leo tulikuwa tunaongea lugha nyingine hapa. Kwamba DC wa Kisarawe akija na polisi Ngobedi na DC wa Ilala achukue polisi anaenda Ngobedi. Sasa unateza vita ndani ya wilaya, ni jambo la aina gani? Sio kama linaingia akilini. Maana sio viongozi, lakini mnaelewa hilo jambo. Kwamba leo mkuu wa mkoa akisema jambo fulani wa Pwani na wa Dar es Salaam naye aseme, haiwezekani. Hii ni kazi ya waziri wa TAMISEMI. Maana kwenye uongozi wa nchi hii sio uongozi wa kambale kwamba kila mtu ana sharubu zake. Hii ni kazi ya waziri wa TAMISEMI. Niliwahi kumwambia Bashungwa, aidha alikosa muda, aidha alifika muda akatoka kwenye wizara. Nilimwambia naibu waziri wa TAMISEMI. Sasa leo namuomba sana waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Angellah Kairuki aje atatue tatizo hili.
Mawaziri wameteuliwa kufanya kazi ya kumsaidia Mheshimiwa Rais. Nyinyi ndio wananchi ambao tunategemea hapa 2025 tumpigie kura Mheshimiwa Rais mitano tena kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Leo mnalalamika, leo mna kero zenu. Hivi hapa sio 2025 Kigogo Fresh oye, watu wamefunga swala hawakuitikii. Hawakuitikii kwa sababu zile shida zao hazijatatuliwa. Hili tatizo mwarobaini wake ni Mheshimiwa Angellah Kairuki, waziri wa TAMISEMI. Yeye ndo akija hapa atamwambia Nikki wa Pili, mpaka wako wewe ni GN ya mwaka 99, unaanzia kule mbele Homboza kwenda Kisarawe. Yeye ndo atamwambia watu wa LATRA wanasema stendi yako haina demand, stendi yako haina usafirishaji. Stendi hii ya Kigogo ndo itakuwa stendi ya magari ya Msanga. Mimi naamini kabisa kwamba Mheshimiwa Waziri atakuja hapa aje atusaidie. Na mimi wala siniulize kwa nini nimemwalikia hadharani. Nimemwalikia hadharani kwa sababu mambo ya shamba naishia shamba. Swala shimo pale nitalifanyia kazi kwa haraka sana. Tuhakikishe magari yanapita vizuri, tuhakikishe eneo hili linaboreka, na tuhakikishe yale aliyosema Mheshimiwa Diwani ya mtaro sokoni, fedha zinakuja kwa wakati, unajengwa, lakini na kuboresha.
Tumeenda kwa mkuu wa wilaya zaidi ya mara 4. Na mara mwisho alitoa amri, alimpigia mkurugenzi wa LATRA mbele yetu kwamba tupate leseni hapa. Tukafunguliwa tukapata leseni miezi mitatu mitatu. Unasikia Sheikh? Kutoka mwaka mmoja tukapata miezi mitatu mitatu. Kila ukiingia miezi mitatu kuna gharama, ukaguzi wa gari na nini na nini. Gharama kubwa, tukakubali. Lakini kibaya zaidi sasa hivi wanachofanya Kisarawe, na mimi mwenyewe nimethibitisha, ukifika pale kuanzia ma DTO, mapolisi wote wanaambia madereva, ikifika tarehe 1 Januari si Februari, magari Kisarawe hapiti mtu hapa. Imetutia shaka, tukafufua upya swala letu. Tumeona, tumemuona mkuu wa wilaya, mama tunaye, tumemuona mkurugenzi. Mara ya mwisho tumeenda, leseni zile za miezi mitatu wakatunyima kabisa. Tarehe 27 tumeingiza gari 4, lakini zote zimejibu hakuna. Ukitaka kuanza ile gari yako uanzie Kisarawe, ushahidi nao huapa. Soma mshehe, maana tutasema pengine tunaonea. Tarehe 27 hii hapa. Mwishoni sisi wenyewe kwa gharama zetu tulitaka kumuona waziri wa TAMISEMI, lakini tukaona kabla ya kumuona waziri TAMISEMI, wewe unaweza utausivyo tutombea appointment tueleze waziri. Hivyo kuna sheria. Hivyo kila halmashauri iombe kituo kianze kwao, Kibaha waombe, Mkuranga waombe. Hapa Dar es Salaam kuna gari itakuwepo? Sijaona mimi, mimi Tanzania nzima nimekuambia mimi mwenyekiti wa usafirishaji. Ukienda Moshi, ukienda Ukaitu, ukienda wapi wapi, hamna hii. Ni wao tu ndio kuikomaza nini wilaya. Yaani gari itoke Viguruni ishie Kisarawe. Alafu Kisarawe wanasema gari zitakuwepo nyingi. Wewe na mafenesi yangu unajua zalao kubwa mafenesi malazi. Wataemchi hapa na mafenesi. Hizi za njiani. Alafu unamzidishia gharama mwananchi. Hawalioni hilo. Hebu jengeni nyinyi watu wa siasa. Kweli siasa inataka wakati mwingine kujenge, lakini usibomoe watu.
Karibu NHIF, kituo cha huduma kwa wateja. Naitwa Faraja, naongea na nani?
Unaongea na Bwana Masumbuko.
Karibu, naomba nikuhudumie.
Niko hapa hospitalini, nimeambiwa siwezi kupata huduma, kadi yangu ina matatizo.
Usiwe na wasiwasi, tafadhali naomba nitajie namba ya kadi yako.
Mwanachama wa NHIF, kituo cha huduma kwa wateja kinatoa huduma kwa masaa 24 ndani ya siku 7 za wiki kwa changamoto zinazohusiana na kadi ya NHIF, huduma za matibabu, dawa au kwa maswali yoyote yanayohusiana na huduma zetu. Usisite kutupigia kwa namba
199 bure.
Aha, kumbe hapo sasa nimeelewa.
Karibu, ulikuwa na tatizo lingine nikuhudumie?
Hapana, sina tatizo lingine. Asante kwa kunihudumia.
Asante kwa kutupigia kituo cha huduma kwa wateja, naomba nikutakie siku njema.
Asante kwako pia.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.
Uko kwa ajili yako.